Mambo Sofi, unazidi tu kuwa mzuri, unazidi tu kuwa mtamu.
Hapo ndugu yangu, nazidi kunenepa, nazidi kunawiri.
Dimples dimpo kwa Yanga hii.
Awote ndugu yangu, Yanga inafundisha, inaelimisha, inaburudisha, inatoa na somo kwa timu nyingine namna ya kufanya. Ujue sisi kama Yanga tumekuja leo kuwasapoti ndugu zetu, sawa? Japo hii timu ni ndogo, lakini tumeona kwamba ndugu zetu kama wamepiga bomu MONCHWARI tu, cha maana hamna.
Kwa wasijisifia wameua.
Wasijisifie wameua ndugu yangu, kule kulikuwa na marehemu. Alafu isitoshe sisi kama Yanga kwa huruma yetu, lakini so wameshinda hizi goli sijui na hapo ina maana wameenda kwenye hatua nyingine. Sasa tunaomba wapewe na pointi 3. Waongezee kwenye ligi ziwe 20 na ngapi? Na 8. Ukiacha zile 25. Kwa hiyo tunaomba na hapa wachukue na pointi kabisa, maana kule pointi zao ni ndogo. Wachukue na pointi kabisa ziongezewe kule, wawe na 28 kwa 35.
Kwa namna ambavyo wamecheza Simba leo, uone kama anakutisha kina Chama wanavyo flow, pasi zile za mwisho, magoli ambayo wamefunga kina Kagere.
Kwanza jiulize Simba akacheza na nani? Mpaka huyo Chama ameonekana. Chama akacheza na kina Kiza ndugu yangu ulimuona. Chama kakutana na Banda ndugu yangu ulimuona. Chama kakutana na Mbeya City pale alikuwa amekaa benchi hajacheza sawa, lakini kina nani hao walicheza, kina Kagere wote. Nani Bocco alicheza. Huyo Bocco mpaka leo ukimweka Bocco na goli ambalo halina hata golikipa yule hayupo, Bocco hafungi. Yaani kwa hiyo ni hata hivyo pia nimepata nani, kuna barua moja, kuna shule ya sekondari ya Azania Azaboi. Wameomba friend match na Simba.
Una maana gani?
Yaani Azaboi wameomba friend match na Simba wajipime. Wameona ni size yao. Kwa hiyo Simba leo wamepata kufanana naye. Ndio maana wamecheza wakashinda. Simba leo kapata alofanana naye, wamecheza naye. Kwa hiyo ndio hivyo, wasifurahi sana. Wamepiga bomu MONCHWARI, walikuta maiti, kwa hiyo bado maiti bado wako vile vile. Na Azaboi wanaomba mechi ya kirafiki na Simba wajipime, maana ndio level zao.
Yaani bomu mochwari hapo umemaliza.
Sisi Yanga hatuwezi tukajilinganisha na hawa Simba. Simba ni kwetu yani, sababu ukiangalia Simba anapocheza mpira unaweza kusema mpira ni kitu kigumu sana. Yanga tunacheza mpira, jana hajacheza Aucho, hajacheza Bangala, hajacheza Dijuma, Diarra hamna.
Umemaliza, umemaliza.
Mbao yenyewe imeshiriki nani ligi kuu. Sasa hao Dar City washawahi? Hawajawahi. Kwa hiyo Simba yani ni kusema yani wamepiga bomu MONCHWARI tu, wafanye mambo mengine.
Hapa Sofi una Mayele huku labda una masteka labda wa Simba, unapewa fursa labda nani ambaye unaweza ukampatia mtoto kwa namna ambapo tu anacheza.
Ndugu yangu, hivi kuna mtu akumfanisha na Mayele? Mayele ni kizazi kingine ujue. Mayele yule ameshushwa na baraka zote za Mwenyezi Mungu. Sasa Mayele unaweza kumfanisha na Bocco. Bocco hata ukimwacha yeye na goli, golikipa hayupo. Bocco hashindi. Kwa hata akiacha na mimi hashindi vile vile.
Wakimwacha na wewe.
Bocco mbona wa kawaida sana.
Swali gani?
Mimi nauliza mbona Kagera hawajaongea? Eh?
Mbona?
Mbona Kagera hawajaongea sasa? Leo wamecheza na Dar City hapa wanatupiga kelele, sijui gari limewaka, gari limewaka. Sasa tulitakiwa ongee Kagera tukujue gari limewaka.
Kama limewaka leo tujue.
Kama limewaka leo tujue.
Kama limewaka leo atuambie.
Kwa nini Kagera halijawaka sasa?
Kama limewaka leo atuambie.
Eh? Kwa hiyo mimi ninachowaambia Simba wasipige kelele. Hii FA anatakiwa kwenye ligi ndio aongee. Sasa wanakuja wanaongea kwenye FA maana yake nini? Eh?
Kwa hiyo maana yake bwana nyinyi mlifurahia jana baada ya Mayele kufunga. Au wao hawana haki?
Umesikia? Unajua iko hivi. Lazima unatakiwa uangalie kwamba jana imecheza timu gani na leo timu gani. Umeelewa? Hawa Dar City huwezi kufananisha na Mbao. Mbao kwanza washaingia kwenye ligi kuu wakashuka, wako sasa hivi daraja ya pili, lakini huwezi kufananisha na Dar City. Dar City bado ni wachanga sana.
Kwa wamebahatisha.
Amebahatisha. Umeona hata mpira wenyewe, mpira wote wamecheza Simba. Na mpira wote wamecheza Simba.
Hawafiki golini.
Hawajafika goli, hao wamefika mangapi?
Hawafiki golini
Wamepata nini? Wamepata golden chance ngapi? Hawajapata. Muda wote Simba wamecheza mpira na wamekosa magoli mengi Simba wenyewe. Walitakiwa Simba washinde hata 10. Lakini kutokana na Simba wenyewe mpira ndio hivyo wameshindwa kushinda.
Shukrani sana. Shukrani sana.
Shukrani.
Njoo tukatafute.